Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. CARLINHOS amfunika MORRISON. Kuna baadhi ya takwimu ambazo nimezipata hivi mezani kwenye dawati langu la michezo kuhusiana na mchezaji wa klabu ya YANGA ambaye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021 ambaye ni Carlos Tenio Fernandes do Carmo CARLINHOS ambaye ametokea nchi ya Angola na kujiunga na miamba wa Jangwani, lakini pia na mchezaji mwingine ambaye amejiunga na Simba akitokea klabu ya YANGA, raia wa Ghana Bernard MORRISON. Mchezaji huyo lakini pia na CARLINHOS wameweza kufananishwa baadhi ya vitu, lakini pia unaambia kwamba CARLINHOS amfunika Bernard MORRISON, tukiangalia kwa baadhi ya mechi ambazo wamehusika uwanjani zikiwemo mechi kadhaa kabla ya Bernard MORRISON kufungiwa na baada ya Bernard MORRISON kufungiwa na bodi ya ligi mara baada ya Bernard MORRISON kufanya kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa timu ya Ruvu Shooting Juma Nyoso. Ndani ya uwanja msimu huu 2020 2021, kiungo wa YANGA Carlos CARLINHOS amfunika vibaya Bernard MORRISON wa Simba. Simba ikiwa imecheza mechi 11, MORRISON ametumika mechi 8 akikosekana tatu, ambapo alikuwa akitumikia adhabu ya kufungiwa na bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB kutokana na kosa la kumpiga ngumi beki wa Ruvu Shooting Juma Nyoso. Mgana huyo ametumia dakika 419 uwanjani akiwa na Simba na ana hatari kila baada ya dakika 139. MORRISON aliyewahi kuichezea YANGA kabla ya kutua Simba amehusika kwenye mabao matatu kati ya 29 yaliyofungwa na timu hiyo msimu huu kwenye ligi kuu bara, akiwa amefunga moja na kutoa pasi mbili za mabao. Rekodi hizo za MORRISON zimemezwa jumla jumla na nyota wa YANGA CARLINHOS ambaye amehusika kwenye mabao manne kati ya 13 yaliyofungwa na timu yake kabla ya mchezo wa juzi dhidi ya Azam FC. CARLINHOS amefunga mabao mawili yote akifunga kwa kichwa na ametengeneza pasi mbili za mabao yaliyofungwa na nahodha wake Lamine Moro. Akiwa amecheza mechi tano kabla ya juzi, raia wa Angola ametumia dakika 317 akiwa na hatari ndani ya uwanja kila baada ya dakika 4. Hajawahi kufungiwa na TPLB kutokana na nidhamu yake kuwa nzuri, ila licha ya kuwa ni miongoni mwa wachezaji wanaochezewa faulo nyingi ndani ya uwanja. Mechi na dakika za MORRISON, EFFC amecheza dakika 67, Mtibwa Sugar amecheza dakika 66, Biashara United amecheza dakika 25, Gwambina alicheza dakika 23, JKT Tanzania alicheza dakika 13, huku pia Tanzania Prison alicheza dakika 90, Ruvu Shooting alicheza dakika 45 na Coastal Union alicheza dakika 90. Kwa upande wa CARLINHOS, mechi na dakika zake ni Mbeya City alicheza dakika 30, Kagera Sugar alicheza dakika 35, Mtibwa Sugar alicheza dakika 72 na Coastal Union alicheza dakika 90. Hizo ni baadhi ya takwimu kati ya Bernard MORRISON lakini pia na CARLINHOS, yapi ambao wameyafanya kwenye timu zao, MORRISON akiwa Simba lakini pia na CARLINHOS akiwa YANGA. Je, una maoni gani kuhusiana na habari hii? Share maoni yako kwenye comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.